Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Rais wa FEMATA na mwenyekiti wa kamati tendaji ndugu John Wambura Bina leo tarehe 11 mwezi wa 4 ameongozana na viongozi wa FEMATA na DACOREMA pamoja na familia ya wachimbaji, wafanyabiashara na wadau wa madini kuaga mwili wa aliyekuwa mwenyekiti wa mkoa wa Mwanza ndugu Richard Seni ambaye mwili wake umeagwa kwenye kanisa la AICT Magomeni aliyefariki tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka huu wa 2024 wakati akipatiwa matibabu. Ibada hiyo ya kuaga mwili wa marehemu Seni, maelfu ya waumini wa kanisa la AIC Tanzania wamejitokeza kwa wingi wakiwemo wafanyabiashara wa mkoa wa Mwanza pamoja na mkoa wa Dar es Salaam. Mwanga wa milele umwangazie, jina la Bwana lihimidiwe. Amani iliyopo Tanzania itumike kuwa fursa ya kiuchumi na Tanzania kuwa kitovu cha biashara ya madini Afrika. Imetolewa na Kurugenzi ya Habari FEMATA makao makuu.
Usiku wa huzuni nyingi ulipokubali Bwana kwamba wenzetu wapumzike, najiuliza moyoni, kwa nini Bwana Mwenyezi umeruhusu tusononeshwe kiasi hiki? Kwa nini?
Ni kwa nini umeyaruhusu, E Mungu Mwenyezi, yatusononeshe moyoni? Kwa nini unaruhusu? Ona haya machozi, tazama tunavyolia, twajiuliza sana Bwana, ni kwa nini uliyaruhusu?
Mlipuko ni ghafla tulipovamiwa na mauti, Bwana ulimruhusu Gata aiage dunia. Ndugu Amosi Manzi, kijana mnyenyekevu, twawakumbuka wote, hatutawasahau Bwana.
Ni kwa nini umeyaruhusu, E Mungu Mwenyezi, yatusononeshe moyoni? Kwa nini unaruhusu? Ona haya machozi, tazama tunavyolia, twajiuliza sana Bwana, ni kwa nini uliyaruhusu?
Twahuzunika Bwana, tena nawe wajua, lakini kwa hayo yote shukuriwa kwa matendo mema.